Karibu tena mfuatiliaji wa channel hii. Katika sehemu ya kwanza ya simulizi hii ya kusisimua ya gwiji la unga kutoka nchini Colombia, Pablo Escobar, tumeishia pale ambapo genge la Medellin chini yake mwenyewe Pablo Escobar kwa kushirikiana na Cali Cartel walipofanikiwa kuwanyamazisha wakora ambao walianza tabia ya kuwashikilia mateka ndugu wa mabosi wa dawa za kulevya na kudai wapewe fedha. Kama umepitwa na sehemu ya kwanza, tazama chini katika video hii, nimekuwekea linki katika upande wa description. Kama bado hujasubscribe, nikukumbushe pia ufanye hivyo ili tuendelee kuwa pamoja katika video zinazokuja. Haya, twende sawa. Sasa baada ya kufanikiwa kwa pamoja kutokomeza kundi la wahuni walioanza kuwateka ndugu wa mabosi wa dawa za kulevya Cali Cartel pamoja na Medellin Cartel, waliona wanaweza kufanya mambo mengi zaidi kwa kushirikiana. Sehemu ya kwanza ambayo waliona inaweza kuwa na faida kwa pande zote mbili ilikuwa ni Cali Cartel kukubali Pablo Escobar aweze kupitisha fedha zake haramu katika benki ya First Inter-American Bank ambayo ilikuwa inamilikiwa na maswahiba wa mabosi wa Cali Cartel. Hii ilikuwa na faida kubwa sana kwa Pablo, kwani ilikuwa ni njia rahisi na salama kwake kuweza kusafirisha fedha zake haramu, lakini pia ilikuwa na faida upande wa wamiliki wa benki, maswahiba wa mabosi wa Cali Cartel, kwani nao wangepata faida kubwa kwa kutoa huduma hiyo kwa Pablo kutokana na mamilioni ya dola ambayo atakuwa anayapitisha kwenye benki yao. Sehemu ya pili waliokubaliana kushirikiana ilikuwa ni namna ya kuratibu bei ya kokaini mtaani, kuratibu viwango vya ubora na uzalishaji, na njia salama ya kusafirisha mizigo. Sehemu ya tatu walikubaliana kuhusu kugawana soko. Yaani Cali Cartel wakakubaliwa kuendesha biashara kwenye jiji la New York na Medellin Cartel ya Pablo Escobar wakapewa jiji la Florida na Miami. Katika jiji la Los Angeles likaachwa kama sehemu huru ambayo genge lolote linaweza kufanya biashara. Kwa pamoja mambo yakasonga na biashara ikashamiri na mambo kuwa bulbul. Waswahili wanasema mafahali wawili hawawezi kuishi katika zizi moja. Hatimaye vita kali kati ya Medellin Cartel na Cali Cartel ikaibuka. Biashara ya madawa ya kulevya Amerika ya Kusini na duniani kote kwa miaka yote imetawaliwa na vita kati ya magenge yanayopambana ili kumiliki na kujipatia ushawishi zaidi katika soko. Lakini katika historia hakuna vita ya magenge ya dawa za kulevya iliyowahi kuitikisa Marekani na Amerika ya Kusini kama vita kati ya Medellin Cartel ya Pablo Escobar dhidi ya Cali Cartel. Vita hii ilitishia hata usalama wa uwepo wa taifa la Colombia na kuleta aibu kubwa kwa serikali ya Colombia na Marekani. Lakini kabla sijaenda mbali zaidi na kukueleza chochote kuhusu vita hii, ngoja kidogo nikufahamishe kwa ufupi kuhusu genge la Cali Cartel. Cali Cartel ilianzishwa mwishoni mwa miaka 1970 kikiwa kama kikundi maalum cha wapiganaji kilichokuwa kinatumiwa na Pablo Escobar na kilijulikana kama Las Chemas. Mojawapo ya kazi walizofanya kwa mafanikio ilikuwa ni utekaji wa raia wawili wa nchi ya Uswisi na wakalipwa kiasi cha dola 700,000. Baada ya malipo haya, washirika wa kikundi cha Las Chemas wakajitenga na Pablo Escobar na kukimbilia kusini mwa nchi ya Colombia katika mji wa Cali, na wakatumia fedha hiyo kuanzisha biashara yao ya dawa za kulevya na wakafahamika kama The Cali Cartel. Baada ya biashara yao kuanza kukua, wakafanikiwa kuwashawishi wanajeshi kadhaa waasi na kujiunga nao katika biashara hiyo, na wakafanikiwa kuwapata wengi zaidi. Uwepo wa wanajeshi katika kikundi hiki cha Cali Cartel unadhihirishwa na mfumo wao wa kibiashara pamoja na uwezo wao wa kufanya upelelezi na ushushushu, yaani kwa kizungu tunasema counter intelligence. Kwa mfano, mfumo wao wa kibiashara ulikuwa tofauti na Medellin Cartel ya Pablo Escobar, ambayo yenyewe ilikuwa ni genge linalomilikiwa na mtu mmoja, yaani Pablo, ambapo Cali Cartel wenyewe walikuwa ni muunganiko wa wafanyabiashara wanaojitegemea wanaounda genge hilo, yaani mtandao mmoja wa mihadarati.
Kwa upande wa ushushushu na upelelezi, Cali Cartel walikuwa mahiri sana kiasi kwamba katika baadhi ya ripoti za CIA walikuwa wakiwaita kwa jina la utani Cali the KGB, wakiwafananisha na shirika la upelelezi la Urusi la kipindi hicho. Hapa nadhani umepata mwanga sasa kuhusu Cali Cartel. Haya, turejee tulipoishia. Na sasa tunaendelea na vita kuu ya magenge haya ya kihalifu. Ushindani mkubwa wa kibiashara kati ya magenge haya mawili unaweza kuwa sababu kubwa ya wao kuingia vitani, lakini hii iliepushwa kutokana na vikao vya makubaliano walivyokaa kuhusu kugawana soko la madawa ya kulevya nchini Marekani. Sababu kubwa zaidi na ya msingi iliyochochea vita hii ilikuwa ni pale ambapo Pablo Escobar mwenyewe alipoamua kuacha kuheshimu makubaliano aliyoingia na Cali Cartel kutokana na genge hili kujihusisha na vitendo ambavyo Pablo alivipinga kwa nguvu zote. Haijulikani ni kichaa gani kiliwapata viongozi wa ngazi za juu wa Cali Cartel, lakini ilipofika miaka ya kati ya 1980, Cali Cartel wakaanza kujihusisha na imani zenye utata za kusafisha kizazi ama jamii. Cali Cartel walisimamia mauaji ya mamia ya watu kwenye mji wa Cali pasipo sababu ya msingi, wakidai kuwa watu hao wanaichafua jamii. Mauaji yao yaliwalenga walemavu, machangudoa, watu waliojihusisha na mapenzi ya jinsia moja, watoto wa mitaani na watu wasiokuwa na makazi. Baada ya kuwaua, walioandika maandishi kifuani yaliyosomeka Cali Limpia, Cali Linda, wakimaanisha Clean Cali, Beautiful Cali, yaani Cali nadhifu, Cali inayopendeza. Vitendo hivi vilimkera sana Pablo Escobar na ikampa sababu ya kutokuheshimu makubaliano yake na Cali Cartel kuhusu kugawana soko, na akaamuru watu wake wafanye biashara nchini Marekani katika mji wowote wanaojisikia. Kitu hiki kiliwakera viongozi wa Cali Cartel, na ili kumwonyesha kuwa wamechukizwa, wakaanza kutoa ufadhili kwa kikundi cha wapiganaji kilichokuwa kinajiita Los Pempes, ambacho ni kifupi cha Los Perseguidos por Pablo Escobar, yaani kwa kizungu People Persecuted by Pablo Escobar, yaani kwa Kiswahili watu walioumizwa na Pablo Escobar. Kikundi hiki kilikuwa kinaundwa na ndugu watatu waliouawa na Pablo Escobar na wapambe wake, na walikuwa wamejiapiza kumsaka na kumua Pablo popote alipo. Kitendo cha mabosi wa Cali Cartel kuanza kukipa ufadhili kikundi hiki kilichochea moto wa vita ya magenge ambao haukuwahi kuonekana kabisa. Katika kipindi hiki, Colombia ilishuhudia mauaji ya kutisha ambapo wafuasi wa magenge yote mawili walikuwa wakitafutana usiku na mchana. Mauaji haya yaliwahusu mpaka marafiki, ndugu na wanafamilia wa makundi yote mawili. Katika mwaka 1988 pekee, idadi ya vifo ilifikia watu 21,000 na mwaka 1989 idadi iliongezeka mpaka vifo 28,000. Hiki kilikuwa ni moja ya vipindi vigumu zaidi kiusalama kwa Pablo, kwani alikuwa na lundo la maadui waliokuwa wakimsaka. Kulikuwa na serikali ya Marekani inamtafuta. Serikali ya Colombia pia ilikuwa inamtafuta. Kikundi cha Los Pempes pia kilikuwa kinamtafuta, pamoja na genge la Cali Cartel nalo lilikuwa linamtafuta. Just imagine. Kutokana na suala la usalama kwake kuwa tete mno, ilimlazimu Pablo ahame kutoka katika pepo yake ya Hacienda Napoles na kwenda kujificha katika nyumba za maficho juu ya milima ya mji wa Medellin. Ilikuwa inambidi abadili makazi mpaka mara 4 kwa siku moja. Nyumba zake nyingi hizi juu ya milima alikuwa anazitumia kuhifadhi pesa pamoja na silaha. Sasa hapa, baada ya Pablo kwenda kujificha katika nyumba hii, nataka nikufahamishe tukio la ajabu na la kushangaza lililotokea. Unaambiwa kwamba katika nyumba hiyo siku moja kulikuwa na baridi lisilomithilika, na kutokana na nyumba hii kujengwa maalum kwa ajili ya kuhifadhi pesa na silaha, haikuwa na mfumo wote wa joto wala umeme. Ilifikia kipindi cha usiku, baridi ilizidi na kupitiliza kiwango cha kawaida mpaka ikaanza kutishia afya ya mtoto wake wa kike aliyekuwa naye pamoja na familia yake.
Kutokana na kutokuwepo na namna nyingine yoyote ya kupasha moto nyumba hiyo ili kupunguza baridi, ilimbidi Pablo achome moto maburungutu ya fedha usiku kucha ili kuipatia joto familia yake na hasa mtoto wake wa kike ambaye alionekana kuathiriwa zaidi na baridi. Mpaka asubuhi kuna kucha na baridi kupungua kufikia kiwango cha kawaida, Pablo alikuwa ameteketeza maburungutu ya hela kiasi cha dola milioni 2 za Kimarekani ambazo ni zaidi ya bilioni 4 na milioni 600 za Kitanzania. Baada ya juhudi za Cali Cartel kumpata Pablo kutokuzaa matunda, walitoa kandarasi kwa George Selkado ambaye alikuwa ni mhandisi na mwanajeshi. George alikuwa maarufu kwa kuandaa timu maalum za mauaji ya kuratibiwa kiumakini, yani assassination teams, na mara zote mipango yake ilikuwa na mafanikio. Baada ya George kupewa ofa hii na mabosi wa Cali Cartel, aliwasiliana na watu wake ambao walikuwa ni wanajeshi wa kukodi, yani mercenaries, kutoka nchini Uingereza, ambao walikuwa wamewahi kutumikia katika jeshi la Uingereza kitengo maalum cha anga, yani SAS, Special Air Services. Timu hii ilikuwa na watu 12 na iliwasili Colombia na kufanya mazoezi kwa miezi kadhaa ili kujiandaa na zoezi lililopo mbele yao. Walifahamu kuwa kwa kipindi hicho Pablo alikuwa amejificha mahali kusikojulikana kwenye milima. Hivyo walisubiri wapate taarifa kuwa amesharejea kwenye pepo yake ya Hacienda ili wafanye shambulio la kushtukiza. Siku hiyo haikuchelewa sana, kwani timu ya mpira ambayo Pablo alikuwa anaishabikia na kuifadhili ilifanikiwa kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Colombia. Hivyo Pablo alirejea jijini Medellin ili ajumuike kusherekea ushindi huo. Kikosi hiki kilichotumwa kumuua Pablo walijiandaa na chopa mbili za kivita zilizobeba silaha nzito, na mpango wao ulikuwa wamshtukize Pablo nyakati za asubuhi na kufanya shambulizi nyumbani kwake Hacienda Napoles. Ili mpango huu uwe na ufanisi, walikubaliana washambulie kutoka nyuma ya milima na chopa ziruke katika mfumo maalum wa kijeshi wa usawa chini chini kabisa, yaani NAP to F, ili wasiweze kuonekana kutokea mbali. Kesho yake chopa ziliruka kuelekea Hacienda Napoles kama walivyopanga, wapite nyuma ya milima huku zikiruka chini chini. Lakini wakiwa kwenye milima hiyo, kwa bahati mbaya, chopa moja ilimshinda rubani kutokana na kuruka chini chini na ikagonga kwenye milima na kudondoka. Zoezi ambalo lilipangwa kuwa la kwenda kumshambulia na kumuua Pablo Escobar likageuka kuwa ni zoezi la uokoaji, na mpango huu ukaishia hapo hapo. Baada ya kufeli kwa zoezi hili, serikali ya Colombia iliwasiliana na Pablo kujaribu kumwomba ajisalimishe. Walijaribu kumbembeleza kwa kila namna ambayo waliweza na kumwahidi watakubaliana na masharti yoyote atakayosema. Serikali ilifikia kipindi walikuwa desperate kabisa kutokana na aibu waliokuwa wanaipata kimataifa kwa kushindwa kumdhibiti mhalifu mmoja aliyeifanya nchi yao ya Colombia mpaka kubatizwa jina la Capital of Death, yaani mji wa kifo. Hivyo matamanio yao ilikuwa tu kuutangazia ulimwengu kuwa wamemkamata Pablo. Baada ya Pablo kutafakari kwa kina na kuona jinsi usalama wake na familia yake kuwa ni mdogo kutokana na maadui wanaomzunguka kila kona, akakubali ombi la serikali la kujisalimisha. Mnamo Juni mwaka 1991, siku ile ile ambayo bunge la Colombia lilipiga kura kukataza kuwapeleka raia wa Colombia nchini Marekani kushtakiwa kwa uhalifu, katika katiba mpya ya nchi, Escobar alijisalimisha na baadaye akafungwa. Kufungwa kwake hata hivyo hakukuathiri sana shughuli zake za jinai na mtindo wake wa maisha. Aliruhusiwa kujenga gereza la kifahari ambalo lilijulikana kama La Cathedral. Gereza hili lilikuwa na klabu ya usiku, maporomoko ya maji, uwanja wa mpira, pia lilikuwa na simu, kompyuta pamoja na mashine za fax. Hata hivyo, baada ya Pablo Escobar kuwatesa na kuwaua washirika wake wawili wa kundi lake la uhalifu katika gereza hilo, Maafisa wa polisi waliamua kumhamisha kwenye gereza hilo na kumpeleka gereza lisilo la kifahari. Kabla ya maafisa kufanikiwa kumhamisha Escobar, alifanikiwa kutoroka kizuizini mnamo Julai mwaka 1992. Serikali ya Colombia ikisaidiwa na maafisa wa Marekani na walanguzi wapinzani wa dawa za kulevya ilianzisha msako kwa ajili ya kumkamata Pablo. Yaani na ubabe wake wote, Pablo alikuwa anaogopa sana kufa. Baada ya kutoroka jela, serikali na jeshi la Colombia wakawa wanamtafuta Pablo, na alichokifanya Pablo, aliwapa ofa serikali na kuambia iachane naye na atailipia serikali ya Colombia deni ililokuwa inadaiwa la dola za Kimarekani bilioni 10 ambazo ni zaidi ya trilioni 18 za kibongo, ili serikali imalizane na deni hilo inalodaiwa. Lakini serikali ilikataa. Mpaka leo hii, hongo ama rushwa kubwa zaidi duniani kuwahi kutokea ni hiyo ya dola za Kimarekani bilioni 10 ya Pablo Escobar kutaka kulipa deni la taifa la Colombia, yaani trilioni 18 za Kitanzania. Hatari kweli kweli. Mnamo Disemba 2 mwaka 1993, Escobar alisherehekea siku yake ya kuzaliwa alipofikia umri wa miaka 44, akidaiwa kufurahia keki, mvinyo pamoja na bangi. Siku iliyofuata, maficho yake huko katika mji wa Medellin yaligundulika. Wakati vikosi vya Colombia vilipovamia jengo hilo, Escobar na mlinzi walifanikiwa kufika kwenye paa. Alikimbizwa na kupigwa risasi. Wengine hata hivyo walidhani kwamba alijiua mwenyewe. Baada ya kufa, genge lake la dawa za kulevya la Medellin pia liliporomoka. Tukutane katika sehemu inayofuata. Unataka kufahamu ni mbinu gani alizozitumia Pablo kutoroka gerezani? Usiache kuwa karibu na channel hii kwa kubonyeza alama subscribe pamoja na alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupewa taarifa kila nitakapoweka video mpya.